Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Habari njema kutoka klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo kuhusiana na wale wachezaji ambao walikuwa na majeraha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba siku ya jana ya tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, basi kikosi cha Simba kiliweza kurejea kambini kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mechi kubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Zambia pale tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Sasa habari njema, urejeo wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ni kwamba wale wachezaji wawili ambao walikuwa na majeraha, hapa tukienda kumwongelea beki kitasa Henock Inonga Baka Varane aliyeumia katika mchezo wa nusu fainali Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, basi beki huyu bora ameweza kupona majeraha yake na ameweza kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ameweza kuungana na wachezaji wengine, lakini kupitia mchezaji Kramo Aubin ambaye siku za karibuni aliweza kulalamika na kusema kwamba aliweza kupata majeraha na mara kwa mara amekuwa akisumbuliwa na majeraha. Kramo Aubin, mchezaji ambaye amesajiliwa akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas, naye pia ameweza kurejea mazoezini sambamba na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hakika hii ni habari kubwa kwa wanamsimbazi wote, kurejea kwa mchezaji Kramo Aubin sambamba na Henock Inonga Baka Varane katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, hususan kikosi hiki kwa sasa kinajiwinda na mchezo wa tarehe 16 dhidi ya Power Dynamos, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau Simba wanajiandaa na mchezo ule wa African Super League ambapo tunashuhudia Simba ni miongoni mwa klabu ambayo itakwenda kucheza mchezo wa African Super League. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kurejea kwa mastaa wa Kramo Aubin sambamba na Henock Inonga Baka Varane ni taarifa kubwa na ni habari njema kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji ni mmoja tu ambaye kwa sasa ana majeraha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na huyu si mwingine ni Aishi Manula, golikipa namba 1 wa kikosi cha Simba. Yeye bado anauguza majeraha yake kwa, lakini wengine tayari wameweza kupona, Henock Inonga Baka Varane sambamba na Kramo Aubin. Bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa za Henock Inonga Baka Varane kurejea na kuungana na wachezaji wenzake sambamba na Kramo Aubin kuweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe umezipokea vipi taarifa hizi? Hebu shuka eneo la comment ukadondoshe maoni, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Nyote mnakaribishwa.